Tulipata bahati kutembelea halmashauri ya wilaya ya Monduli jijini Arusha, lakini safari yetu ilikuwa na viongozi mbalimbali. Mapokezi kama unavyoona hapo, tukachukua sehemu hii ya mapokezi na wenyeji wetu wakatupeleka mpaka ndani. Malengo yetu ni kumuona mkurugenzi wa halmashauri hiyo, kumweleza ujio wetu katika halmashauri hiyo ni nini hasa. Tunakutana na wenyeji hao na tunaelekea sasa. Tunaingia katika ofisi ya mkurugenzi hiyo na tumeingia tukamkuta hapo kaimu huyo mkurugenzi, lakini kumwelezea sisi madhumuni yetu ilikuwa kama saa 4 hivi na dakika 10 asubuhi. Madhumuni yetu ni kuja kuangalia kama halmashauri ya Monduli imeweza kutekeleza kwa kiasi gani agizo lililotolewa na ofisi ya makamu wa rais, taasisi zote zinazotumia ama zinazolisha wanafunzi zaidi ya 100 kwa shule hapo ziweze kutumia nishati safi ya kupikia. Majadiliano yakawa yanaendelea kama unavyoona maafisa hao kutoka wizara pamoja na halmashauri na mpiga picha wetu pale. Tukafika katika shule ya Alpha na Omega Secondary School kama unavyoona hapo, tukaingia ofisini na mwenyeji wetu ni mkuu wa shule hiyo Alpha Omega. Utambulisho ukaendelea na taratibu za kusaini vitabu pale, lakini bila ya shaka baada ya utambulisho tunafahamu kinachofuata ni kuelezea nini hasa ambacho kimeweza kutuleta katika ofisi yake na kuweza kuzungumza. Mazungumzo yaliendelea na baadaye tukatoka kuelekea eneo la jikoni kwenda kuangalia wao kama Omega shule ya sekondari wanatumia nishati gani. Safari ikawa imeendelea, majadiliano kidogo hapo, hatimaye tukaingia jikoni. Kuingia jikoni bwana, mambo ni maajabu kweli kweli. Wanatumia gesi kwa kupikia. Masufuria yako manne makubwa, lakini yako na yale ambayo madogo madogo. Sasa lile moja la kutumia la kupikia mboga nyuma kabisa kule unaliona. Mwalimu mkuu anajaribu kutuelezea maharage hayo yanaiva hapo, nikajaribu kuchukua hiyo, lakini mpishi huyo anatuandalia msosi kama unavyofahamu. Ukiona hivi unaelewa, kama ulipitia shule kidogo, maisha fulani hivi ya shule, unaelewa kadhia yake inakuwaje. Sasa kwenye mapishi kama hayo, muda mwingine unakuta ugali unaiva, lakini je, ukipikiwa gesi ugali unakuwaje? Na hivyo namna ya mitambo ya gesi ambayo imeunganishwa katika jiko hilo la gesi katika shule hii ya Omega Sekondari. Mpishi huyo anapika, kameramani kama kawaida yake akachukua hiyo hapo ya karibu zaidi ngo uone ugali namna unavyopikwa wa wanafunzi katika shule hiyo ya Omega. Lakini wakati maendeleo uendelezaji wa kupika unaendelea hapo, unaona viongozi wanajaribu kujadili masuala mbalimbali ambayo yanasaidia kuweza kupata uelewa wa wamefanya fanyeje mpaka wameamua kuhama kutoka kutumia kuni na sasa wanatumia nishati safi ya kupikia ambayo tunahitaja kama gesi. Mtambo huu hapo na moto ule unawaka kama unavyoonekana hapo. Lakini baada ya kuangalia mazungumzo yaliendelea na mwalimu mkuu alijaribu kueleza kwamba wameshusha sana gharama za kutumia sasa kwa mwezi baada tu ya kuhamia kutumia gesi. Nikajaribu kwenda kwa mpishi wa kike ambaye alikuwa anatupikia mboga kama unavyofahamu, nyama hiyo hapo ikiwa inapikwa na hizo karoti zikiwa zimejaa za kutosha kwelikweli, kwa lengo wanafunzi wanakula safi, wajisomee na waweze kufanya vizuri katika mitihani yao na majaribio ya ndani ya shule. Mapishi yanaendelea hapo, nikamuuliza tu mama kwa matani matani hivi unajisikiaje kupikia katika nishati safi ya kupikia? Akasema ni raha tu, unapika kwa wakati, chakula kinaiva vizuri na kitamu sana. Kwa nimemwacha hivyo akiwa anaendelea kutia karoti zake. Nikaza kaja kuangalia hii ni nini? Ni nini? Kumbe ni kachumbari ama ni nyanya. Lakini mwalimu mkuu bado anaelezea namna gani wao kama shule wameweza kuzimudu hizo gharama na kuweza kupunguza matumizi ya fedha kwa mwezi katika kununua kuni. Kumbuka walikuwa wanatumia lori kama tatu hivi kwa mwezi na lori moja malori yale yalikuwa yanagharimu kama milioni 3 hivi ndani ya mwezi mmoja. Nikawa nimeachana na hao ambao wanaendelea kujadiliana, waendelee tu kujadiliana, mimi nikaenda kwa wanafunzi, kaenda kuangalia wanafunzi ambao wanasubiri uji sasa, asubuhi asubuhi tu saa 4 wanasubiri uji kuona uji huu ambao wanaweza ukaenjoy. Kama unavyofahamu wanafunzi, yani ukipeleka kamera lazima waenjoy. Hakuna kupoa chuga, watu wakaikile.
Kwa nikawa nimewatazama wanafunzi kama ilivyo wakiwa wanaendelea endelea hapo, ikabidi niachane nao waendelee kusubiri uji, na sisi kwa tumesonga mbele kuangalia sasa namna gani sasa tukarudi jikoni. Tulivyorudi jikoni bado watu, mpishi ameshamaliza kupika, nikawa nimechukua hiyo ambayo tayari ameshamaliza kupika, na alipika nini? Ugali, watu wote tuliona. Baada ya kupika ugali nikarudi kwa mboga ambayo kwenye mboga hapa unaona namna gani ambapo mboga sasa ikawa inachemka tena mchemsho ule mkubwa kabisa. Tukawa tumeendelea kwa wanafunzi na jikoni huku kwa walimu kuangalia namna gani wao wanaweza kutengeneza kupunguza gharama katika mapishi. Kama unavyofahamu gesi ni hiyo hapo. Angalia huo mtambo ulivyoweka, ni kama mtungi tu wa gesi ule wa kawaida, lakini umeunganishwa katika ustadi uliokuwa imara, sufuria kubwa hilo la kupikia, na unaweza ukapika chakula cha wanafunzi wengi tu na wakashiba kwa wakati mmoja. Wadau wanasema eti ukipikia gesi kama chakula cha watu wengi wanatumia gesi nyingi. Hapana, mwalimu ametuonyesha kwamba kuna unafuu mkubwa sana kwa matumizi ya gharama hiyo. Lakini pia nikarudi tena kwa mpishi wangu, na tukaendelea pale pale alipoishia, na nikamtania kidogo hapo, naona una enjoy sasa kwenye kupika. Akasema wewe acha tu tena, umenifumania kwa sababu sipendagi kupigiwa video. Nikamwomba tu ruhusa yake, lengo niendelee nipate hicho kitu ambacho alichokuwa anakifanya, na bila shaka ni kizuri kwa sababu kinaonekana na kinaonyesha kwamba kumbe tunaweza kama taasisi kuhama kutoka kutumia nishati sio safi na kutumia nishati safi ya kupikia. Jiko ni hilo hapo. Nikarudi tena kwa mpishi ambapo nataka tu nikuonyeshe namna alivyokuwa anapika na namna mitambo ambayo imeweza kuunganishwa kwa ustadi uliokuwa mkubwa zaidi. Baadaye nikarudi kidogo kwa upande wa mpishi, nikamwonyesha, lakini nikarudi kwa mpishi wetu, akawa amecheka. Kwa nini? Nikamwambia nimependa, nataka niangalie humo kwenye jungu unatupikia kitu gani? Akasema haya, hebu angalia kwenye jungu kuna nini. Nimeangalia bwana, mambo sio mabaya, watu wanapika nyama. Nikasema ni za nani? Za walimu? Akasema hapana, ni za wanafunzi bwana, Omega huko sekondari, Alpha na Omega sekondari iliyopo Monduli ya Arusha, wanafunzi wanakula nyama. Lakini maharage hayakosi. Maharage hayakosi, nyama haikosi na ugali kama kawaida, kama ada. Bado sijaona wali kitu cha mpunga hapo ni lini kinapikwa, bado sijafahamu ni lini hasa kinapikwa. Sikumuuliza ratiba hiyo. Ugali ni huu hapo ambao ameshaumaliza, unaona na kwangua kwangua mwiko ama wiko ule wa kupikia lengo auweke katika ustadi ule ulio wa sawa zaidi. Lakini tukarudi sasa kwenye kujadiliana. Mwalimu alizungumza mambo mengi sana katika hili swala la kujadiliana, na sasa tulikuwa tunatamani kufahamu uoga wa watu kwenye kutumia nishati safi ya kupikia hasa katika taasisi ambazo zinalisha watu 100 na zaidi. Uji ni huo hapo, wanafunzi ambao wale nilikuonyesha kule wanasubiria uji huo kwa ajili ya kuweza kupata chochote kitu kwa asubuhi hii. Tukawa tumemaliza sasa safari yetu ya jikoni, tukatoka sasa kwenda kuangalia, je, gesi inawaka jikoni, mitungi yake iko wapi? Tukawa tumetoka kwenda kuangalia mitungi iko wapi. Basi safari ikaendelea, na hapo tukaukuta mtungi. Mtungi ni huu hapo. Mtungi ni huu hapo, ni mkubwa kulingana na mazingira, lakini tukawa tunautazama kama hivyo unavyouona. Tukamuuliza huu mtungi una ukubwa gani? Ama unachukua gesi kiasi gani? Akasema unachukua tani 1 na wanalipia milioni kama milioni 3 hivi, ambapo sasa kule mwezi mmoja ndio walikuwa wanatumia milioni 3, lakini walipohamia kwenye gesi milioni 3 inatumika zaidi ya miezi 3 mpaka 5. Unaona sasa namna gani matumizi ya nishati safi ya kupikia yamepunguza gharama katika shule ya Alpha na Omega. Na mwalimu mkuu yuko wazi tu akawa anatuelezea namna gani. Lakini tukamuuliza kwa nini sasa umelifungia hili dude, huu mtungi kwa nini umeufungia? Akasema ameufungia kwa sababu unashauriwa uwe wazi, sehemu ya wazi, lakini kulingana na mazingira hapa ni wanafunzi, hofu yao pengine mwanafunzi anaweza kuja kufanya kazi ya uinjinia hapa.
wa kuja kufungua na kuweza gesi kuweza kuvuja na baadaye kusababisha matatizo mbalimbali. Hayo ndio mambo ambayo tulikuwa tumejifunza Monduli, sasa shule ya Alpha na Omega ambao wao kwa miaka mingi sasa wanatumia nishati safi ya kupikia hasa hasa gesi, na mwalimu anasema kwamba bajeti imepungua na fedha inayofanyika inaweza kuendesha shughuli zingine kama kuhakikisha chakula kinakuwa cha kutosha, wanafunzi wanajifunza kwa vitendo, lakini swala la chakula kupikwa jikoni kinapikwa na nishati safi ya kupikia. Naweza kusema kwamba ongeleni sana watu wa Monduli, ongeleni sana jiji la Arusha kwa shule hii ya Alpha na Omega imekuwa mfano, na shule ziko nyingi tutazitembelea. Unachotakiwa wewe tufuatilie kwenye peji yetu hii ya Concept Radio uweze kuona video zingine na shule mbalimbali ambazo tumeshawahi kuzitembelea Arusha, zile ambazo bado hazijahama na zile ambazo zimehama katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Asante sana na subscribe channel yetu uweze kupata taarifa nyingi nyingi zaidi. Kwa heri.